Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Karibu pate kuenenda kwa pamoja nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi, na tumekuwa katika msururu ambao tumekuwa nao wiki nzima, na Mungu amekuwa mwaminifu, na hii leo nahisi kwamba takuwa natamatisha, nafikiria takuwa natamatisha unless Mungu anene lingine, lakini nahisi kwamba tutakuwa natamatisha hii leo katika msururu huu ambao tumekuwa tukijifunza kuhusiana na kipengee hiki tu, kifungu hiki ambapo tumesoma kitabu cha Mwanzo 50 mstari wa 15 hadi mstari wake wa 21. Nakumbuka basi Mungu aliponipa ujumbe huu, mstari alionipa ndiposa basi tukaenda kwa ujumbe huu wiki mzima, alikuwa amenipa mstari wake wa 20 na mstari wa 20 kwamba nyinyi mlikusudia kunitenda mabaya, lakini Mungu akageuza. Kwa hivyo huu ndio mstari Mungu alinipa. Kumbe alikuwa anipe ujumbe wa wiki mzima kutoka mahala hapo. Kwa hivyo ya Mungu ni mengi. Kwa hivyo wakati mwingine naangalia nasema Mungu ni Mungu tu, acheni Mungu. Kwa hivyo tunashukuru Roho Mtakatifu kwa uongozi wake wiki nzima. Kwa hivyo leo tumalizia wiki in style, na nashukuru Mungu kwamba asubuhi ya leo amekuwa pamoja nasi, na naomba kwamba azidi kutuongoza. Nipo hapa, see, it's not about me, it's about him. Napungua ili Mungu zidi kuongezeka, Roho Mtakatifu zidi kuongezeka. Nena na watu wako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Hata nami niko tayari kunenewa kwa jina la Yesu, amen. Ningependa tusome andiko ambapo tumekuwa tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 50 kuanzia mstari wa 15, na tunaposoma pale, mpendwa msikilizaji, na kwa sasa hivi basi, mpendwa mtazamaji pia, yule ambaye anatazama, unaweza kuwa unasikiliza tu umetulia, ama unatazama pia, karibu tena zaidi. Feel at what? Feel at Jesus feet. Now, na napofungua pale, ningependa kukumbusha wewe ambaye ndio umejiunga nasi, hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwa neno subscribe. In case uambiwa sign in, hapo ndio uta sign in na Gmail account yako, naweka tu Gmail account yako, weka password, ndio any other time wakuku, hiyo ni confirm tu ni wewe ambaye unatumia hiyo gadget, na any other time tunapo upload chochote unakuwa notified, inakuwa ni vyema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share. Kuna link hapa juu highlight, copy and share. Alafu hapa chini kuna comment section, nijuze unatazama ukiwa wapi na comment yako kwa ujumla, semezana nami, itakuwa vyema zaidi. Naam, niruhusu basi kwa pamoja, mpendwa mtazamaji, tupate kuingia katika andiko la leo. Na kwenye andiko tunapomalizia kifungu hiki, naam, na katika mstari wake Mwanzo 50 mstari wa 15 hadi 21. Maandiko yanasema vipi? Baada ya kifo cha baba yao, ndugu zake Yusufu walisemezana, huenda Yusufu atatuchukia na kulipiza kisasi ama mabaya tuliyomtendea. Kwa hiyo wakampelekea Yusufu ujumbe wakisema, baba yako kabla hajafariki aliagiza hivi. Unajua, nashangaa kwa nini wasemi baba yetu, wanasema baba yako. You know, wamejitoa katika equation, wanasema it is not about us, it is about our father. Oh. It is not us, oh, ni baba yetu, ama si baba yetu, baba yako. So si baba yetu, baba yako. Naam, jiulize, tafakari. Unajua mara nyingi nikisoma maandiko kila kitu wanataka ni tafakari kindani. Kwa nini? Maana walikuwa wanataka Yusufu ajue kwamba it is not about them, it is about the father. Kwa hivyo wasamehe, si kwa sababu yao, kwa sababu ya baba yao. Wow. Anyway, wacha tusiingie kule. Kwa hivyo basi wakasema hivi, natumai basi wanielewa. Baba yako kabla hajafariki aliagiza hivi kwamba mwambieni Yusufu kwa niaba yangu, kwa niaba, bado naongezea, kwa niaba yangu, tafadhali uwasamehe ndugu zako makosa yao mabaya na maovu yote waliokutendea. Naam, anasema kwa niaba yangu, kumaanisha kwamba yani bado hataki kuonekana ni hao ndio wanataka msamaha, bali ni baba yao ndiye alitaka hivyo. And you know, mara nyingi we respect the last wish of a dead man, a dead woman or somebody who is dead than akiwa hai. Jana tulijifunza tukasema kwamba ni heri tutambue na kujua umuhimu wa mtu kabla hajafa, kabla mradi muda ungalipo, usingojee uchelewe. Kwa hivyo tulijifunza mengi jana. Kama ulikosa jana, enda tu kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, tafuta himizo la hapo jana, utapata pale vizuri sana, ambapo tunasema kwamba please value it before when time still allows. Anyway, pata mengi zaidi pale, utapata ujumbe huo kwa kirefu. Kwa hivyo naam, leo naendaenda mbali, lakini nafikiri labda ni kwa sababu ya crown it, that tuna crown ujumbe huko pamoja tunapomalizia kifungu hiki. Tuko katika kifungu cha 15 hadi 21. Kwa hivyo niendelee pale. Akasema kwamba sasa basi tafadhali utusamee uovu tuliokutendea sisi watumishi wa Mungu wa baba yako. Bado asemi sisi ndugu zako. Mpaka sasa wameingiza Mungu hapo.
Jamaa alikuwa janja. Kwa hivyo wameongea kuhusu baba yao, wamefika mahali mpaka sasa wanaongea kuhusu Mungu. Ili Yusufu, yani hata kama basi aheshimu the last wish ya baba yao, aheshimu angalau Mungu, maana alikuwa anapenda Mungu. Naam. Leo haya. Alafu anasema hivi, Yusufu alipopata ujumbe huu alilia. Kisha ndugu zake wakamjia, wakainama mpaka chini mbele yake, wakasema, tazama sisi tu watumishi wako. Lakini Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nyinyi mlitaka kunitendea vibaya, lakini Mungu alikusudia mema ili watu wengi wapate kuwa hai kama mwonavyo leo. Haya, msiogope, mimi nitawapeni chakula pamoja na watoto wenu. Basi akawafariji na kusema nao. Naam, unajua napoangalia pale kuna jambo lingine lanijia tu. Jambo lingine lanijia tu. Wakati Mungu anapokutendea jambo, wakati Mungu anapogeuza kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa kwa ajili ya uovu, anakigeuza kinatendeka kwa wema, anakuwa anakusudi nawe. Na it is not just about you. Ushaipata mtu ambaye alikuwa mgonjwa akapona, alafu baadaye ugonjwa ukamrudia. Naam, of course kuna sababu nyingi, mojawapo ni kutokuwa na shukrani, nyingine ni kurudia dhambi, nyingine kuna vitu vingi. Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho natambua kutoka kwa neno hili kwamba ni wakati ambapo hujatambua umerudishwa kuwa hai kwa nini? Maana Mungu anapokurudishia uhai wako, anakurudishia na kusudi. Anakuwa na sababu kwa nini amekurudisha kuwa hai. Mungu aliponiumba na akakuumba na akaumba yule mwingine, hajatuumba na ili tufanye kitu the same. We are not the same. Even if all of us are presenters here, we are not here for the same purpose. Mungu ametuleta hapa Biblia husema na kusudi tofauti. Mandate ya Reverend Dr. Festus Kimuyu si mandate ya Mandala, na si mandate ya Ben, si mandate ya Mwikali. Kila mmoja kuna Mungu ametuumbia, kuna kila mmoja na lane yake. Do you know hata watoto wakizaliwa matwins, fingerprints huwa ni tofauti. Wako wale ambao unasikia identical twins, wanafanana kabisa, lakini fingerprints are different. Totally different. Na ni Mungu huyu mmoja aliwaumba na wanafanana kwa kila kitu, lakini fingerprints. Kwa hivyo napoangalia pale naanza kutambua kitu kimoja kwamba huyu Mungu amepatia kila mmoja wetu kusudi lake, amekupatia mandate yako. Na zaidi nataka wewe ambaye ulikuwa mahala ambapo ulikuwa mgonjwa nusura ufe, alafu Mungu mwenyewe unatambua mpaka madaktari. I have a sister ambaye wakati mmoja alikuwa na tatizo la alikuwa mjamzito na akawa na issue complications wakati wa kujifungua. Na alipokuwa na complications akaenda kwa hospitali, kutoka kule kwetu akaenda hospitali, na madaktari ambao walikuwa pale walikuwa wanaongea lugha ambayo si lugha ya kwetu. Walijua huyu ni mtu wa kutoka sehemu fulani na hao wanatoka sehemu nyingine. Kwa hivyo wakawa wanaongea, wana converse, wanaongea kwa lugha ya kwao, lugha ya mama. Ili maana nia yao ilikuwa mara nyingi kama daktari unafunzwa kwamba usitishie, usiongee kitu ambacho kitafanya mgonjwa ashtuke. Kwa hivyo walifika mahali, the case is so complicated to an extent, alikuwa amefika mahali akafanyiwa ile inaitwa McDonald's stitch. Kwa wale ambao ni madaktari matabibu wanaelewa, ilionekana kwamba alikuwa amemiskari mara kadhaa. Kwa hivyo kuna vile ambavyo tumbo la uzazi ilibidi lishonwe ili basi mtoto asiweze kutoka. Nikafika mahali ikawa basi huyo mtoto ako katika hatari ya kutoka, na ikatatiza, ikafanya akableed na ikatatiza afya yake to an extent kwamba wasipochunga, instead ya kupoteza mtoto peke yake, watapoteza mtoto wa mama yake. Kwa hivyo wakawa wanaongea mpaka wanaongea. Of course sister alikuwa anaelewa Kiswahili, Kiingereza na Kiluhya, lakini hawa walikuwa ni madaktari wa kutoka kule Luoland. Kwa hivyo wanafika mahali wanaongea kwa Dholuo wakijua kwamba huyu haelewi, mpaka yule main doctor ambaye alikuwa ni mama anaambia wenzake, what can we do? Juu wamefika mahali, ukiona daktari main amefika mahali amechanganyikiwa, mpaka anauliza wale wadogo wake, wale nurses, tufanyeje? Naona hapa tufanyeje tusipoteze mpaka huyu mama. Na unajua amempatia dawa ya kumfanya akufe kidogo, si ile kumaliza, kumfanya akuwe dead part of the body ili asikie uchungu. Kwa hivyo lakini wakiongea anasikia. Ndio hana nguvu za kuongea na kufanya, lakini anasikia. Sasa akawa anasikia, ndio huyo akajiuliza nini? Wanaulizana tufanyeje? Tufanyeje hivi na hivi? Wakafanya, wanaulizana mpaka wanaanza kuomba. Wakifika mahali wanaanza kuomba. Uzuri walikuwa watu wameokoka. Wakianza kuomba, ilikuwa Kisumu, one of the big hospitals in Kisumu. Kwa hivyo akaanza kuomba, akiomba, yani wanaomba wakiendelea na shughuli. Anaomba, maana ameuliza daktari, daktari huyo nasa amechanganyikiwa, main doctor amechanganyikiwa. Maana hali ambayo imetokea, Mtu amepewa hiyo McDonald's stitch na bado kuna complication, bado mtoto anataka kutoka, so wanashindwa wafanyeje. Ni kesi ambayo kidogo sio common. Kile nashukuru Mungu kwacho ni kwamba huyo sister alirudi akapona. Kwa sababu alishughulika, but mtoto aliaga, lakini akapona. Anapopona, unapotoka kwa state kama hiyo, swali ambalo unafaa ujiulize la kwanza ni kwamba Mungu amenirudisha kuwa hai kwa nini? Mbona Mungu? Maana mtu kama huyo kuna kusudi kuu, si kwa sababu yako tu, si kwa sababu ya watoto wako ama mume wako pekee. Kuna watu ambao Mungu anataka kuwaokoa, kuna watu ambao Mungu anataka kuwahudumia. Na mnapoangalia pale ni kwa sababu napoangalia katika mstari wa 20, Biblia inasema kwamba nyinyi mlitaka kunitendea vibaya, lakini Mungu alikusudia mema ili watu wengi wapate kuwa hai kama mwonavyo leo. Mungu anapokurudisha uhai, Mungu anapokutoa katika kaburi, Mungu anapokutoa katika ajali. Umepata ajali, watu wote wamekufa, umetoka pale uko tu na scratches kidogo kwa mwili, vitu kidogo tu, scratch kidogo na kadhalika, lakini uko buheri wa afya. Wakienda kupima hamna tatizo, no internal bleeding, nothing. Ni kushtuka tu unashtuka. Mungu akikutoa kwa ajali kama hiyo, there must be something kong ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yako. Kuna kitu kizito, niruhusu niseme hivyo, ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako, na amekusudia uweze kutumika kwa ajili si yako tu, kwa ajili ya watu wengine, watu wa Mungu. Kwa hiyo basi unapoona Mungu amekuokoa katika hali ambayo ni ya ajabu, ulikuwa kwa ajali ukapona, ulifika mahali labda ulikuwa mgonjwa kabisa ukawa umeaga, daktari akasema umekufa, ukafika mahali ukafufuka, kama ni kufufuka ama ni kurudi kupona sijui, lakini ukarudi kuwa hai. Basi ukiona vitu kama kitu kama hicho kimefanyika, jua kwamba it is not about you only, it is not about your family, it is about a bigger group. Ask God, go before the Lord. Taka kujua, je, which larger group? Ni group gani ambayo umekusudia? Maana Mungu akurudishi tu hivi, anakurudisha akiwa basi ana watu wengi in mind. Umefika mahali mama alikuwa amemeza dawa akijua kwamba amefunga kabisa mambo ya kupata watoto na kadhalika. All of a sudden anashtukia ni mgonjwa, anaenda hospitalini, akiangaliwa anapatikana, yani mtoto wake last born ako 20 years. Mama amejipata ako mjamzito na alikisha, hata wengine walitoa womb, wengine wakafunga hiyo fallopian tube, yani wakazuia kabisa, wakasema si tumemalizana na hiyo story. Mama amefika menopause, amepita, lakini ndio huyo amefika hospitali amepata ni mjamzito, alafu anajifungua tu vizuri mtoto. Huyo si mtoto wa kawaida. There is something, na si kuhusu ya familia tu, kuhusu entire community, entire country, entire world. Mambo ya Mungu. Kwa hiyo basi nakwambia hivi asubuhi ya leo kwamba Mungu anapokuokoa na jambo lolote, Mungu anapokutoa katika kaburi, Mungu anapokuponya kutokana na magonjwa ambayo ilikuwa basi umeenda kabisa, kila mmoja ame give up, there is something that God has in store for you. Kwa hivyo usikae tu kiregarega hivi, kuna kitu Mungu anacho kwa ajili yako. Ni vizuri upate kitambua, maana amekurudisha hai, maana amekuweka hai na kusudi. Uangalie upate kwa familia yenu kulikuwa na pattern fulani, watu wakaaga dunia wakaisha, umebaki peke yako. Hujabaki kwa sababu ya familia yenu. It's painful, yes I know, but si kwa ajili ya familia yenu. Kuna kusudi ambalo Mungu analo kwa ajili yako. Kwa hiyo basi Mungu akuonekania. Yusufu alipoachwa hai, aliachwa hai na kusudi, na kulikuwa na kusudi. Kwa hivyo nawe pia najua Mungu ana kusudi nawe, Mungu ana mpango nawe. Usikate tamaa, mtumainie, atakutenda wema. Mtumainie, atakushindania. Mtumainie, atakuelekeza katika njia zako. Maana ukifika mahala, wengi nilikuwa nasema kwamba utapata ugonjwa umekuja, amepona alafu umerudi, hali ilifanyika alafu imefika mahali imerudia tena. Ni kwa sababu hukutambua ni kwa nini basi Mungu alikuondoa katika ile kaburi. Ni kwa nini Mungu alikutoa katika ule mkasa? Umehusika kwa mkasa wa moto, umetoka pale ukiwa hai, uko sawa, una ushuhuda wa kusema. Tena baada ya miaka kadhaa umerudia kwenye mkasa. There is something that you've not discovered. There is something that God has in store for you, lakini bado hujajitokeza kufanya hicho kitu. Ni vema upate kutambua. Uliza Mungu. Kama wewe ni mmoja unapata kuna kitu, mikasa mikasa fulani, maajali ajali tu zinatokea, unapona pale. Yaani umekuwa ukipona tu maajali ajali mpaka saa hizi uko na phobia ya kusafiri. Unashindwa, nikisafiri tena nitapata ajali. Si mambo na phobia, ni kwa sababu hujatambua kile ambacho Mungu alikuokoa ufanye. Na hicho kitu si kwa sababu yako wewe tu, ni kwa sababu ya entire community, entire country, entire world. Mungu akutende wema, akuonekania, akusaidie upate kutambua mandate yako ni ipi na mbona amekuokoa, kwa sababu ana kusudi kuu kwa ajili yako. Usikate tamaa, mtumainie na atakutenda wema katika hali zote.
kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo basi, mara nyingi ugonjwa, hali zimekuwa zikirudia kwa sababu hatujatambua kile Mungu ametuumbia, kile Mungu ametuokoa ili tufanye. Wengine tu, kuna mtu nilikuwa nasikia akitoa ushuhuda, huyo mtu, watu wengi wameokoka kupitia kwa video zake tu. Huyo mtu alikuwa anaelezea vile ambavyo alikufa, vile ambavyo yale aliweza kuyaona, na baada ya kuyaona alikuwa mtu hakuwa mtu mzuri sana, lakini alielezea kila alikiona kule hell na kadhalika, yale Mungu, na Mungu akampa chance nyingine kurudi hapa duniani. Alipompa chance akajua, akashuhudia, akaweka kwenye mtandao vile alikuwa akiabudu shetani, vile watu wengi hata wale ambao tunafikiria wako sawa wameenda kuzimu na kadhalika, vile alielezea. Kwa kuelezea tu hiyo testimony yake, so many people gave their lives to Christ, have given their lives to Christ kwa sababu ya hiyo tu. You never know. Maybe Mungu alimrudisha kwa ajili ya kuelezea watu, waambie huko tunakoenda usipochunga utachemsha. Mungu atusaidie. Kwa hivyo tambua mandate yako, tambua kile Mungu amekuumbia, tambua kile Mungu amekusudia katika maisha yako, na bila shaka Mungu ni mwaminifu, atakutenda wema, atakupa another chance. Lakini usipotambua, ole wako. Mungu nakushukuru kwa neno lako leo. Naomba kwamba Bwana tusaidie, tufungue macho pate kutambua kile umekusudia kwa ajili yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana wewe ni mweza, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM. Iwapo ungependa kusemezana nami, ungependa tuombe pamoja, tutiane moyo na kadhalika, basi uwanja ni wako. Unaweza semezana nami pale. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Semezana nami pale, iko na WhatsApp, iko na unaweza tuma SMS, unaweza piga simu, tuombe pamoja. Na vile vile pia unaweza kuwa baraka kwangu, sema kwamba Victor, kikombe cha kahawa hapa ni sawa, inaruhusiwa pia, na Mungu wa mbinguni aonaye kwa siri akujibu kwa wazi. Na iliyo matamanio ya moyo wako Mungu akapate kutimizia kwa jina la Yesu Kristo. Make sure usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akubariki. Narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe. In case uambia sign in, then sign in na Gmail account yako. Hapa juu kuna link, highlight, copy and share. Na vile vile pia hapa chini kuna comment section, weka comment yako pale, sema amen ama ujumbe wowote, nijuze pia unatizama ukiwa wapi, itakuwa vema zaidi. Na zaidi pia click thumbs up, inamaanisha like, alafu kuna alama ya kengele pale, click hiyo alama ya kengele, nitakuwa vema ili ukuwe notified every other time tunapoenda live ama tukiupload chochote kwenye YouTube channel hii. God bless you, nawapenda sana. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Bado Mandala, subscribe. Na katika yote, ukiona mambo yanarudia rudia maishani, there is something you've not discovered. Kwa hivyo kwa nini basi yanarudia? Ni mikasa tu unajipata ndani, na mikasa yenyewe ni kama haikomi. Why? Mbona inarudia? Labda ni kwa sababu kuna kitu hujatambua ambacho Mungu amekurudisha hai ili uweze kukitimiza. Kwa hivyo kitambue, the early the better. Kwa hivyo ni vema muulize Mungu ni kipi, na Mungu atakuelekeza. Ukishajua, mikasa hiyo itakoma maishani kwa jina la Yesu. Amen. Shalom. God bless you. I love you all. Bye bye. Bye.